Feisal anachokifanya ni kama utoto fulani. Unapozungumzia unapokuwa professional player inabidi ujifunze jinsi gani ambavyo unatakiwa uishi na wenzio. Unajua kitu alichokifanya Fei leo baada ya kufunga goli, mi nasema ni utoto. Kwa sababu gani? Hicho kinakuwa kinamvurugia yeye mwenyewe mentality yake, kwa sababu hicho anachozidi kukifanya anazidi kujitengenezea uadui na mashabiki wa klabu ya Yanga. Yeye baada tu ya kufunga goli akaenda kushangilia upande wa mashabiki wa Yanga. Tena shangilia yake ilikuwa ni shangilia ya ovyo sana, ni shangilia ambayo inaleta karaha na maudhi. So hicho kinaendelea kumfanya mashabiki wa Yanga waendelee kumchukia. Sasa huyu ni mchezaji wa Kitanzania ambaye wengi tunatarajia makubwa kutoka kwake, na ni mtu ambaye wengi wanamuita last born wa taifa hili kwa sababu hata vitu vyake ukiangalia vinavyoenda ni kama anaangaliwa. Hata pia usovuji wa kesi yake ambao ilikuwepo na Yanga ulisoviwa na rais wa nchi hii ndo ambaye akasababisha aruhusiwe aende klabu ya Azam. Sasa yeye kwenda klabu ya Azam, hii sio tija ya kwamba akafanya yani vitu ambavyo si vya kimichezo au sio professional kwa mtu ambaye amejishajitanabaisha kwamba ni professional. Na sikatai ni mchezaji mzuri na anafanya vizuri, lakini kwa hivi anavyovifanya vitakuja kumharibia karia yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua mpira ulivyo ni kwamba mpira yani wewe ukishakuwa mchezaji huchagui sehemu ya kwenda. Je, itafikia hatua Azam watasema bwana, sisi tunataka tutafute mtu mwingine, wewe utoke. Sasa Yanga wanaweza akasema tunamhitaji. Sasa utarudi vipi? Umeshawakarahisha mashabiki au umefanya vitu vingi ambavyo si vya kiwa na michezo. Unafikiri mashabiki watakuelewa vipi? So mimi nimeelewa hilo kwamba anachokifanya ameenda bado kwa sababu bado ni mtoto na haya mafanikio anayoyapata anayapata ni kama yani ni kitu ambacho kimekuja ghafla sana. Ukiangalia pia Dube mwenzie alivyofunga lile goli hakufanya chochote. Yeye akaenda tu akachukua mpira akaupeleka katikati, hajaenda wala kwa mashabiki wa Azam kuwazomea kufanya nini tena. Mungu alivyo mkubwa, alivyofunga tu goli Fei, alivyoenda kushangilia vile, hazikupita hata dakika 5, dakika 10, Prince Mpumelelo Dube naye akaenda kufunga goli, tena goli muhimu sana ambalo Yanga walikuwa wanalihitaji kwa ule muda kuwarudisha mchezoni. So unaweza ukasema pale Dube yeye ndo amekuwa ndo ameibeba timu. Hata magoli 4 yasingeweza kuingia kama Dube asingeweza kusawazisha ile goli, lakini hamna kitu cha ajabu ambacho amekifanya. Lakini Fei yeye ameshangilia mpaka anashangilia shangilia ya maudhi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, kitu ambacho akiwa na michezo inabidi ukipinge. Kisha kuwa professional inabidi ucheze kiprofessional. Yeye alivyofunga ilibidi tu atulie aendelee na mpira. Sasa amefungwa goli 4 hizo. Hizo goli 4 amefungwa na bado ngao hajaichukua. Amefunga yeye goli lake hilo ndio sawa amefunga Yanga, lakini ngao hajachukua hamna kilichotokea na amefungwa goli 4, yani goli nyingi sana. Sasa hiyo aibu utaipeleka wapi? Na umeshatukana mashabiki, umeshawakebei, umeshawadhihaki. Sasa ni vitu vya ajabu sana, ni vitu ambavyo havihitajiki kupigiwa kelele wala kusujudiwa kwa wanamichezo. Na huyu ni kijana mdogo ambaye pia wanaokaa naye inabidi waongee naye jinsi gani ya kujibrand akiwa uwanjani. Aachane na utoto, mpira anajua sana mpira, lakini hivi vitu akishaviacha mimi naamini atafika mbali. Lakini kama ataendelea kuving'ang'ania hivi vitu vya kitoto anavyovifanya, basi tutegemea anguko kubwa sana kutoka kwake, kwa sababu mimi naamini mpira unachezwa kichwani, lakini pia unachezwa jukwani, kwa sababu we jukwaa kama umeshika mpira linakuzomea, lazima concentration yako itapotea. Na ukiangalia yeye bado ni kijana mdogo, so hawa wanaokaa naye karibu inabidi waongee naye, wajue ni jinsi gani ya kumsaidia. Unajua huu utoto anaofanya sasa hivi unaweza kaja kumgharimu kwa baadaye. Kama unavyoona ni jinsi gani ambavyo hivi vitu vinaweza vikabadilika muda wowote. Leo wakati wanaenda kuchukua pale, wanaenda kuchukua kuvaa medali ya mshindi wa pili, akakutana na rais wa Yanga na wakakumbatiana. Sasa huyu ndo rais yule yule ambaye alisema anamtesa sijui nini, lakini the way ambavyo Engineer Hersi ana act juu yake is like his father.
Hakuna chochote ambacho unaweza ukasema zaidi ya kusema ni kama baba yake tu ambaye anamtreat effectively, lakini wale waliomshauri, waliomdanganya amseme vibaya Engineer Hersi, lakini Engineer Hersi amepotezea na kila kitu kimeenda vizuri. Sasa hivi anacheka na anamkumbatia, anajua ni kijana wake na anajua ni kijana mdogo ambaye huenda hivyo vitu vyote alivyovifanya haikuwa ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yeye issue yake tofauti hata na ya Prince Mpumelelo Dube. Inawezekana pia Dube alishawishika, lakini Dube ashakomaa kiakili. Ashacheza mechi nyingi, ashakuwa alikotoka, ni raia wa kigeni. So nahisi hata kama walimshauri ni kama kuna vitu walimuongezea, lakini na yeye alikuwa nayo maamuzi. Lakini kwa upande wa Fei ni bado mtoto. Kwa hata maamuzi ambayo yalitoka huenda hayakuwa ya yeye mwenyewe, ila ni kwamba kwa sababu alishawishika basi ikawa hivyo. Lakini kwa hivyo anavyovifanya inakuwa inamkosesha yeye mwenyewe, pia itamkosesha amani, kwa sababu kila kipita kando ya mashabiki wa Yanga atakuwa anajisikia vibaya kwa kile ambacho amekifanya, kile ambacho amejaribu kukifanya, jinsi gani ambavyo amekuwa anashangilia mbele ya mashabiki wa Yanga. Sasa ni vitu ambavyo sio vizuri sana, sio vizuri sana. So anahitaji kutulia na kwenda kucheza mpira tu. Haya mambo mengine ya nje ya uwanja ni ayaache tu, aachie watu wengine, yeye acheze mpira tu na acheze kiprofessional, kwa sababu Feisal ukiangalia kipaji chake ni kikubwa, na kama ataamua kuwa serious akacheza mpira akaachana na hizi siasa za Uyanga au Yanga na Simba, akawaachia hawa hawa huku, yeye akaendelea kufanya kazi yake, basi anaweza akafika mbali. Tunaweza tukamkuta amefika mbali zaidi kwenye timu za hapa Afrika au hata Ulaya kabisa, kwa sababu kiwango chake kinaruhusu akacheza timu yoyote ile, hata kama ni Ulaya. So haya ambayo yanajitokeza juu yake yeye ni bora ambao wapo nyuma yake wakaweza kumshauri na akaweza kuyamaliza kabisa haya mambo, kwa sababu yanaweza akamletea madhara kwa hapo baadaye na anaweza akamsababishia matatizo, kwa sababu sasa hivi wewe unafanya hivyo vitu vyote bado hujamaliza, ndo kwanza unaanza, ndo bado kinda mdogo ambaye unahitaji muda mwingi sana wa kucheza, lakini unayafanya haya. So ni kitu ambacho anahitaji msaada mkubwa sana wa kumshauri na watu wengine kuweza kumsimamia vizuri, kwa sababu haya yote yanayotokea, yeye mimi siamini kama na vita na mashabiki wa Yanga. Hiyo vita yeye alisema ni ya yeye na viongozi wa Yanga ambao ndo Engineer Hersi Said. Hiyo vita angeipigia huko, lakini mashabiki wa Yanga angeendelea tu kuishi nao vizuri. Lakini pia huyo huyo ambaye alisema alikosana naye leo amemkumbatia kwa furaha, tena kwa tabasamu kubwa ilisokuwa na kinyongo. Unaona tu kabisa mtu hana shida naye, unaona. Lakini kwa maneno yote aliyosemwa, lakini bado anamchukulia kama mwanaye. Kwa hiyo Feisal anachokifanya ni utoto na anatakiwa aache mara moja ili kukuza karia yake.